Idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa kipindupindu wilayani Iringa imefikia 85 hadi sasa, huku 15 wakiruhusiwa kurejea nyumbani baada ya kupata nafuu. Kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo, serikali mkoani Iringa imewatahadharisha wananchi kutokwenda katika kijiji cha Mboliboli, tarafa ya Pawaga, kama hawana sababu ya kwenda huko ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi. Taarifa ya Irene Mwakalinga inafafanua zaidi.
Wale vibarua ambao walikuwa bondeni.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Iringa, mkuu wa mkoa Masenza amekiri kuwa hali sio nzuri kwa sasa hilo la Mboliboli, ambapo kuna kambi ya kulaza wagonjwa wa kipindupindu ambao wengi wao ni vibarua na wakulima wa mashamba ya mpunga.
Tumeanzisha kambi ya kuhudumia wagonjwa wa kipindupindu katika zahanati ya Santa Lucas katika kijiji cha Mboliboli, na wataalamu wa afya wamepelekwa, vifaa vipo vya kutosha kwa ajili ya tiba, na bado tunaendelea kutafuta vifaa vingine ili tuweze kuwa na uhakika kwamba tunao uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wote watakaoletwa katika kituo kile cha afya.
Kwa mujibu wa Masenza, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu umechangiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko na maji kujaa kwenye majaluba ya mpunga, ambamo wengi wa wakulima hujisaidia kwa kutokuwa na vyoo vya kudumu.
Lakini vyanzo vya maji vimeathirika. Bahati mbaya, majaruba ambayo wanayahudumia wao ndio huwa wanayatumia kama vyoo, na hayo hayo ndio wanayatumia kupata maji ya kunywa, na hapo hapo ndipo wanapopata maji ya kunawa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Iringa Steven Muhapa ameishukuru serikali kwa jitihada inazoendelea kuchukua kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo na kuwataka wananchi kushirikiana na serikali katika kipindi hiki cha heka heka.
Tatizo hili ni kubwa na wananchi wote tunatakiwa tujue kwamba tatizo ni kubwa. Kipindupindu hakihitaji siasa, hakihitaji lelemama. Ugonjwa wa kipindupindu unaua kwa haraka kuliko ugonjwa wowote. Kwa hiyo ninaomba maagizo yote ambayo serikali imetoa kupitia mkuu wetu wa mkoa.
Wahenga walisema ukiona mwenzio ananyolewa na wewe tia maji, na hapa mkuu wa mkoa akautaka uongozi wa manispaa kuwaelimisha wananchi kuzingatia usafi, huku akitaka zoezi la uzoaji taka, biashara holela za vyakula, matunda na vilabu vya pombe za kienyeji kuzuiwa kwa sasa, hoja iliyopigiliwa msumari na meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe.
Nne, wananchi wajenge tabia ya kunawa mikono kwa sabuni baada ya kutoka chooni, kabla ya kutayarisha chakula na kula. Wakati huu wa mlipuko, watu waache kusalimiana kwa kushikana mikono.
Ninaomba pia na watu wengine ambao wanafanya biashara za kutembeza kwa muda huu, kwa kweli tunaomba wasimame, vinginevyo askari wataendelea kuwazuia na ikiwezekana kuwanyang'anya zile biashara zao, kwa sababu tayari taarifa hizi wameshakuwa nazo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Robert Salim amesema kwa sasa ni vigumu kuweka karantini eneo la Mboliboli kwa kuwa mahitaji yote muhimu yanatoka mjini, lakini akasema kuna udhibiti wa hali ya juu kwa watu wanaoingia na kutoka Mboliboli. Mkuu wa mkoa wa Iringa amewaagiza watendaji wa idara ya elimu kutembelea shule zote na hususani zenye wanafunzi wa awali kukagua usafi wa vyombo vinavyotumika na vyoo ili kujiridhisha na usafi, na shule itakayobainika ni chafu, wanafunzi watazuiliwa kwenda shule hadi usafi uzingatiwe.
Tumefungua kambi ya matibabu katika zahanati.
Mtu mmoja amefariki dunia kwa kipindupindu tangu mlipuko huo uripotiwe hapo Februari 6 mwaka huu. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.